Hebu fikiria kwamba makumi ya waumini wa dhehebu lenye mafundisho tete nchini Kenya wamejiua kwa njaa baada ya kujizuia kula na kunywa. Wengi wanamtuhumu kiongozi wa kanisa la Good News International Paul Mackenzie Nthenge kuwa mshukiwa mkuu kutokana na mahubiri yake kwamba kujinyima chakula ndiyo njia pekee ya kuelekea kwa Mungu. Je, ni vipi viongozi wa kanisa wenye misimamo mikali huwashawishi watu kufuata imani zao? Kwanza, maana ya cult au dhehebu tete ni mfumo wa imani za kidini na matambiko. Kwa kawaida ni kundi dogo la kidini, lakini lisiloendana na matendo yanayokubalika na sehemu kubwa ya kidini. Wengi huchukulia imani zao kuwa zilizopindukia au hatari. Viongozi wenye misimamo mikali kanisani hutumia mbinu kadhaa kuwashawishi waumini wao. Mfano, kueneza uoga au aibu, kujionyesha kama walio na uwezo maalum kama kuwasiliana na Mungu, kuwalenga maskini na watu waliokata tamaa, na kuunda hali ya watu kuwategemea au utegemezi wa kifedha na kuwatenga wanachama. Kuna mifano kadhaa ya madhehebu tata. Mfano, mwaka 2000 zaidi ya waumini 700 wa dhehebu tete nchini Uganda waliteketea moto wakiwa hai kwa sababu viongozi wao waliwaambia dunia inaenda kwisha. Mnamo mwaka 2016 waliokuwa waumini kadhaa wa kanisa moja nchini Kenya walikufa baada ya viongozi wao kuwashawishi kwamba kutafuta matibabu ni ishara ya kutokuwa na imani. Je, ni vipi tunaweza kutambua dhehebu tete la misimamo mikali? Fanya utafiti mitandaoni kuhusu kundi au dhehebu hilo. Uliza maswali kama, je, kuna thawabu zimeahidiwa? Je, ni mtu mmoja tu ndiye ana udhibiti kamili? Na je, kuna shinikizo lolote la kubadili mtindo au imani yako? Je, utafanyaje ikiwa umejikuta kwenye dhehebu au kundi kama hilo? Tafuta usaidizi wa kihisia na ushauri nasaha kutoka kwa jamaa zako na marafiki.